Hello, welcome back and leo tunaenda kuangalia namna ya kudesign kama quiz like yenye maswali na majibu, and then maswali yanakuja randomly and then unajaribu kutoa jibu and unapata scores like that. So that is it. Ila bila kupoteza muda, cha kwanza lazima niwe na, you see, lazima niwe na something like we say, nilikuwa namaanisha kwamba lazima tuwe na list of questions, au mimi niandike kwa Kiswahili tu. Lazima tuwe na maana na listi, si ndio? Listi ya maswali. Kwa lazima tuwe na listi ya maswali, lakini pia I think na majibu. Hii tunaita Python comments. Ni kama vile unatoa mwongozo wa nini kinaenda kufanyika chini. Sasa list ya maswali na majibu naweza nika design if and else statement, zile Python blocks nyingi, lakini mwisho wa siku pia naweza nikafanya by simple way kwa ku create a list au dictionary. Ndani yake kuna key and values ambazo naweza nikazitumia kama kuulizia. So kwa hapa mimi nita create dictionary like a bunch of something where ndani yake kuna values, lakini pia ndani yake kuna keys, kuna yani maswali na majibu au maana kirefu na maana yake like that. So niende kama mfano niandike dictionary yangu niite maswali, unaweka space underscore unavyo design kama vile kama variable and then you put this bracket, curl bracket. Ndani yake humu ndo tunatarajiwa kuweka sasa keys and values like keys ya, sasa kwa kutopoteza muda let me copy this, nafikiri ninayo eh. Let me control V. You see, nimeandaa ili nisipoteze muda. Nimeandika swali langu la kwanza ni lipi ni jiko la kulipika taifa lolote likapikika, and then you put it under quotation mark, alafu unaweka hii semicolon nukta mbili hizi, and then you put the answers which is a value kwenye another quotation marks which is nimesema elimu. Swali la pili, karne ya 21 unahisi ni karne inayotegemea nini kwa taifa kuendelea? Under double quotation mark, inaweza ikawa double au single quotation mark, no problem. Nikaweka semicolon, I don't know, but and then nimeweka jibu langu which is human capital au binadamu, nimewekea tena under single quotation mark. But ukitaka kuhama kutoka swali kwenda kwenye swali you use comma and that is it. Dictionary unaweza ukaifanya ikawa kubwa kwa kiasi chochote unachotaka wewe, but after that haina maana yoyote mpaka kufikia hapo. But what I know, nina bunches of question na maswali and then na majibu, lakini baadaye nataka nimuulize user, mtumiaji, kuwa anatakiwa apate haya maswali, lakini pia anatakiwa ayajibu. To do that lazima ni create the free player, mchezaji huru. Unajua kwenye Python block au of codes we say kwamba kuna mchezaji huru which we call it a function. And function unaweza ukaiandaa mwenyewe like ukaweka function, labda mimi mfano nikaiandaa def function yangu nikaita kitu chochote tu, kama nikaita def Mwinyi, yani it's a function. Hii ndo nitaituma, nitaiagiza inipe haya maswali na imruhusu user kujibu. You know, to put a function I have to put the bracket like that, and then pia I have to put the semicolon. Hiyo itakuwa ni def Mwinyi function. Sasa hii function def Mwinyi function ndio mtumwa atakayeweza kunipa swali humu ndani, akanipa baadaye sehemu ya kujibu, akanipa pia na ikiwezekana value baada ya kujibu, scores and so on. Kwa hiyo unaweza nikamtuma vitu vingi na niwe free Kumpa jina lolote. For example hapa nimesema def Mwinyi function, alafu semicolon and then nimemaliza. So ndani ya hii function unaona hata pia the situation imekuja indentation, kwa maana imekuja chini hapa indented, yani baada ya def maneno hayakuja mwanzo, badala yake imekuja hapa chini, ikimaanisha kwamba je, hii Mwinyi function unataka iwe na nini ndani yake. For example, nilikuwa nikuonyesha kwamba naweza nikaituma vitu vingi. Kwa mfano def Mwinyi function, popote itakapokuwa na irani hii function, naweza nikaisema kwamba iwe ina uwezo wa kuprint labda, umeona, wa kuprint labda, mfano niseme nini, niseme iwe ina print maswali hii function yangu, lakini maswali kumbuka ndani yake yana value na yana keys. Keys ni maswali and value ni majibu. Kwa mfano naweza nikasema i print maswali ambayo ni hiyo function, yani i print function yangu but na i subject na function ya keys function, kwa maana itakuwa ikitoa katika kutoka hayo maswali keys, only keys, which is like that. Kwa hiyo nimeisubject Mwinyi function. Nikiirani Mwinyi function itakachofanya ni kuprint maswali dot keys. Unaona, yani ita print maswali lakini itachukua only keys. Lakini pia naweza nika add more, unaona, nikasema print, unaona, inaweza nikaiagiza hii Mwinyi function ibebe majukumu mengi, majukumu tofauti tofauti like that. Inaweza pia sometimes ika print value which ni yale majibu, si ndio? Kwa print maswali dot values, lakini pia naweza nikasema ika print a lot of thing, unaona eh? Kwa hiyo kabla sijaiwezesha function Mwinyi kubeba user input, kubeba maeneo ambayo user ataingiza majibu, you see how the Mwinyi function now can do a lot, eh? Ni kama vile career of your progress, career of your quiz. Ili iendelee lazima you have to have this, eh? Unaona, Mwinyi function, you see this one become like inaweza ika print labda mfano naweza nikaandika hapa umeona, labda ndani yake nikaweka nikasema umeona, feel free umeona. Kwa hiyo at the same time hii Mwinyi function napo run like hapa sasa natoa indentation and then naiandika sasa nao my Mwinyi function, you see like hapo nikisema hii no. Sorry, my Mwinyi function now hii nikisema ni run sasa, Mwinyi function, if I run this kitakachotokea ni kile ambacho mimi nimeagiza kitokee. Mwinyi function, if I run now Mwinyi function now, sija indent kwa sababu what indented ndizo ambazo zimebebwa ndani ya function, but this one inaonyesha kwamba something kinajitegemea but kitafanya vile ambavyo niliandalia hapa. For example, let's run this code ili uone kwamba Mwinyi function itafanya nini. So I'm waiting. Yes, tunaona eh. Kwa nikija kwenye my output utaona nilisema vitu vitatu Mwinyi function iweze kufanya. Iweze kufanya kuprint maswali.keys kwa maana ya maswali peke yake, maswali.value majibu peke yake, and inaweza ika print pia the word umeona eh? Like here you see dictionary keys, swali ni lipi jiko la kulipika taifa lolote likapikika. Karne ya 21 unahisi ni karne inayotegemeana na nini kwa taifa kuendelea? Je, bado uwepo wa raw material katika nchi ni suluhu pekee na kwa sasa kwa nchi kuendelea? Lakini pia ika print value which is elimu, human capitals and hapana, lakini in that word umeona eh. So Mwinyi function, but mi sitaki ifanye hivyo, but rather nataka iweze kumruhusu user aweze kuingiza majibu. If kama ataandika haya majibu sahihi, imwambie pia you do it right, au imwambie you do it wrong. So unaona mambo yote yatabebwa na Mwinyi function. So let me cut here the lesson, then I will proceed in the next session so as to we go to subject the responsibility to the Mwinyi function, is it?